Namwakilisha hapa katika tukio hili muhimu kweli kweli, na kitu cha kwanza ambacho yeye alikuwa hata tulikuwa tunawasiliana naye tangia jana, alichokuwa nisije nikakisahau, alikuwa anakisisitiza kwa kweli ni kuwapongeza sana wote, kuanzia TSA, sponsors na washiriki kuweza kucoordinate effectively and efficiently hili tukio na kuweza la Swahili Talent Swimming Competition. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya wizara kwa kweli anawapongeza sana. Hichi kitu kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya michezo, kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya taifa. Tunapozungumzia sports, sports development na sports for development of other sectors, kwa sababu sports, michezo ni cross cutting sector, ni sekta ambayo inahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo sports development, vijana wetu tunaamini kabisa hawa vijana ambao unawaona hapa ndio tulikuwa tunaangalia Olympic Paris kule 2024. Kwa vijana tunawaona hapa kwa program kama hizi, tunaamini baada ya miaka 8 9 consecutively vijana hawa sisi tutakuwa na Olympic medals kutokana na vitu kama hivi. Kwa kweli ni kitu ambacho wizara inapongeza, na ndio sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza tuendelee kushirikiana na milango iko wazi ya wizara. Mtu asifikirie kwamba kila project, any kind of project, kwamba wizara sasa hivi unsolicited proposal, let a proposal, not only association kwa maana ya swimming association, lakini hata wadau kupitia chama cha swimming pool, wasilisheni proposal BMT yoyote ile ya maendeleo kama hizi, youth program kama hizi. Kwa kweli ni kitu ambacho tunapongeza sana, na milango ya wizara iko wazi, milango ya serikali iko wazi kwa ajili ya kuwa na mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba haya ni mashindano ya hii ni first version. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na mwendelezo mkubwa sana wa mashindano haya na engagement ya shule. Naamini miaka inavyokwenda patakuwa hapatoshi. Asante sana, niwatakie mashindano mema, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, nitamke mashindano haya rasmi yamefunguliwa na kutambuliwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Swahili Talent Swimming Competition ni mashindano yanayohusisha mashule tofauti tofauti, yale ambayo yanauelewa na wameshapata baadhi ya training kuhusu kuogelea, na kuna wale ambao walikuwa hawana uelewa wa kuogelea, waliweza kuangalia. Lakini pia tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata wanaoogelea wengi. Pia tulipata na UDSM pia, ambayo katika hao waogeleaji wa UDSM sijawahi kuwaona sehemu yoyote kwenye competition zingine, ambayo pia imeongeza chachu kwenye mashindano. La pili, tunashukuru masponsa kwa sababu bila wao tusingeweza kufanya hili ambalo linaonekana kwa sasa. Na la tatu, tunashukuru chama cha kuogelea kwa kuweza kutulead, kutuongoza mpaka tumefika hapa na tumeweza kuonekana kwamba sio kwamba tumeanza kufanya mwanzo, tunaonekana vile tumeshawahi kufanya. Lingine natamani kusema lengo kuu la hii Swahili Swimming Competition ambayo ni School Swimming Competition. Huu ni msimu wa kwanza. Tutahusisha mashule mengi mwaka wa pili ambao tutautangaza, lakini pia lengo la hii ni kujumuisha shule, na pia lengo lingine ni kufungua academy ambayo pia inawapa nafasi shule za msingi na sekondari hizi za serikali ambazo wao katika UMITASHUMTA, UMISETA hamna huo mchezo wa kuogelea.
Sio kwa hali hiyo tunapenda kuwapa nafasi na kuomba wazazi kupitia Swahili Talent Swimming Academy ambayo imefunguliwa leo rasmi na Swahili Talent Swimming Competition, itakuja mashuleni na tutaanza kutangaza hayo mashule ambayo tutaenda kuyafikia. So tulikuwa tunaomba pia tuweze kupata kuungwa mkono na wazazi. Tunajua wazazi wengi hawaamini na wako negative kidogo kwa ajili ya michezo, lakini kwenye huu mchezo utaweza kumuongezea mtoto vitu vingi, kwa sababu hatoweza kulipa chochote, yeye atahitaji ni muda, na pia hatoweza kulipia vifaa vya michezo kwa sababu sisi ndio tutahusika navyo. Na sio hilo tu, tutaweza kuipushi zaidi kama vilabu vingine vinavyoweza kupitisha watoto kwenda nao kwenda nje ya nchi kupata scholarship, na huku pia tuna lengo hilo la watoto hao waweze kupata scholarship kupitia michezo.